Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Moja kati ya habari kubwa kwa leo katika soka la Bongo ni kuhusiana na Simba Sports kuamua kumfukuza kazi kocha wao mkuu Mserbia Zoran Maki ambaye amedumu katika klabu hiyo kwa siku 57 tu toka pale alipomtambulisha Julai 12, 2022 Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Maamuzi haya yamewashangaza wengi na kusema kwamba mbona hajafanya vibaya kiasi cha kufukuzwa, kwa sababu amecheza mechi 10 na amepoteza mechi 3 tu, 2 za kirafiki na moja ya ngao ya hisani dhidi ya Yanga. Lakini ukweli ni kwamba viongozi wa juu wa klabu ya Simba hawaridhishwi na namna timu inavyochezwa. Lakini kingine, kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa hayajathibitika, lakini naamini ya kwamba hapatani na kocha msaidizi Selemani Matola, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo wamekuwa hawako sawa. So mara baada ya taarifa hiyo ya kufukuzwa kutoka, miongoni mwa watu ambao wamezungumzia au wametia neno ni afisa habari wa zamani wa Simba ambaye kwa sasa yuko Yanga, lakini anatumikia adhabu ya kufungiwa miaka 2 pamoja na faini ya shilingi milioni 20 kwa makosa ya utovu wa nidhamu. Hapa namzungumzia Haji Manara. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti bwana Zoran Maki na kuandika maneno haya hapa, ikiwa kama ni kijembe au kutenena kwa Simba kwamba msimu huu watafukuzana sana. Haji Manara ameandika hivi: na bado I told you, kila wiki mtafukuzana hadi mtakapompata mchawi wenu sahihi, au ni kafara tu, jini mnalo ndani kwenu linawatafuna. Ole wenu muunde mzungu wetu. Hashtag Bugatti. Hayo ndio maneno ya Haji Manara kwamba sawa wanamfukuza kocha, wanafanya nini, lakini kuna mtu ambaye pengine ndio sababu ya yote yuko bado ndani, hawajamjua, lakini watampata mchawi wao. Hii ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.